Injili ya Yohana sura ile ya kwanza, nisome mistari miwili. Lianza na mstari wa 29. Na siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mstari wa 35, tena siku ya pili yake, kwa maana ilikuwa sasa ni siku ya tatu, lakini mwandishi anaita tena siku ya pili yake, alikuwa amesimama, Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama Bwana kondoo wa Mungu. Na tuseme wote amen. Tuseme tena amen. Baba Mungu wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu Kristo, wacha tuseme ni asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu ambao haujawahi kushinda wakati wowote. Mkono wako unashinda milele na milele yote. Asante kwa ajili ya mji wa King'azi inapowaleta wanaume na wanawake wote mikononi mwako. Oh, wewe ni Mungu wa roho za wote wenye mwili. Ushuke Bwana ukapate kuponya, ushuke Bwana ukapate kuokoa, ushuke Bwana ukaurehemu mji huu, asiweko wa kupotea hata mmoja, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wacha nitumie mamlaka yako Kristo kuziinamisha mbingu zitue mahali hapa. Asante kwa sababu Bwana uko katikati yetu, lakini moja kwa moja nizinamishe madhabahu na vinyamkera vyote chini ya miguu ya Yesu Kristo, na kila roho ya kuzimu inyamaze kimya milele na milele, na roho za watu wa mji zote ziachiliwe huru kupitia Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Nimeomba kwa imani, na jioni ya leo umetuponya wote, na wote tuseme amen and amen and amen and amen and amen and amen. Haleluya, haleluya. Karibu tena jioni ya leo, siku yetu ya nne ya mkutano wa Injili katika viwanja hivi vya mji wa King'azi. Tuko mahali hapa usinena habari njema za ufalme wa Mungu. Hao watu wengi wanapenda kuimba, lakini baada ya kuimba nimeona watu wanaondoka. Lakini asante Mungu wangu, muumbaji, muumbaji mzuri, muumbaji aliye hodari. Hata kama umeondoka kwenye uwanja huu, bado nitakutana na wewe mahali utakapokuwapo. Nitakutana na wewe kwa chombo hiki kitakachosindikiza mpaka mahali ulipo. Nitakutana na wewe hata pale nyumbani, nitakutana na wewe hata pale kwenye baa, nitakutana na wewe hata ungejaza volume ya TV yako, nitakutana na wewe kwa sababu moja kuu ni hii: Yesu anataka kusikizisha neno lake ili hukumu itakapofuata, hukumu ichukue mkondo, asiweko atakayesema lionelewa. Kama tuko pamoja, sema amina, amina, amina. Injili ya Mathayo 24:14 ni mstari wa unabii mkuu, ndio unaoikamata dunia mpaka leo. Na huo mstari unasema hivi: sharti injili ihubiriwe duniani kote ili uwe ushuhuda. Tunahubiri injili uwe ushuhuda, hatuhubiri injili uokoke. Kuokoka ni maamuzi yako, kusikia ni lazima kutoka kwa Bwana. Kama tuko pamoja tena sema amina. Yesu mwenyewe anasema ili uwe ushuhuda. Hey, ili uwe ushuhuda. Bwana hataki siku anapouleta ulimwengu kwenye kiti cha enzi kuweko na mtu atakayenyosha mkono, hasa Watanzania. Watanzania ni watu hatari, wanapenda kesi. Bwana liliona hili, anasema lazima injili ihubiriwe watu wote Wasikie, watu wa King'azi wasikie, wanawake wa King'azi wasikie, wasomi wasikie, watu walio kwenye sitara zao wasikie, ili uwe ushuhuda. Yampenda Mungu kwa maana hii, katika uumbaji aliyotuumba kuna kitu kinaitwa sikio. Sikio huwa linasikia chochote. Katika mfumo wa sayansi, sikio huwa linakusanya mawimbi wa chochote kilichopiga kelele, huwa inaingiza ndani. Na ndio maana hata aliyeokoka huwa anasikia matusi yanatokana na jirani. Tunaelewa watu wa Mungu? Kwa hiyo umeumbwa. Ndio maana Biblia inasema ili wasikie. Kuokoka ni uamuzi wako. Kusikia utasikia tu, hata matunguli yapiga kelele, kusikia utasikia tu, hata vinyamkela viwasha moto, kusikia utasikia tu. Bwana hataki mtu yoyote atakayekuwa na uzuri. Haleluya! Hey, koramasaka, kusikia ni lazima. Ndio maana Bwana anawaponya viziwi wasikie. Tuko pamoja watu wa Mungu, watu wa King'azi tuko pamoja. Juzi tu nimerudi Arusha, nilikuwa kule ndani kipiko kwa Wamasai, na Wamasai wale hawasikii kilugha. Nikapata mkalimani nikiwa nahubiri, alafu kijana wa Kimasai tafsiri. Oh, Yesu alitembea. Unajua sababu ni nini? Yesu anataka watu wote wasikie. Mwambie jirani yako, watu wote wasikie. Ni lazima usikie. Endelea kunywa pombe, lakini Yesu anaokoa. Endelea kuzini, Yesu anaokoa. Endelea kujiuza, lakini Yesu anaokoa. Haleluya! Habari za mwana kondoo, Biblia inasema mjumbe wangu nazungumzia, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wanamunena Yesu. Ikifika kwenye ujumbe huu huwa namuonena hivi, yeye ni mbeba mizigo ya wanadamu, yeye ni zaidi ya gari la taka, yeye ni zaidi ya gari linalokwenda kutupa mizigo dapo. Yesu ni mbeba mizigo ya wanadamu. Kama jioni ya leo uko tayari kuchukua mzigo wako ule ambao madaktari hawezi kuchukua, ule ambao mama yako hawezi, ule ambao baba yako hawezi kuchukua, ule ambao padri hawezi kuchukua, ule ambao askofu hawezi kuchukua, wewe ule ambao hawezi kuchukua profesa, yuko naita mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, aichukue dhambi ya ulimwengu. Yesu ni mbeba mizigo. Haleluya! Hey! Musa akiwa Misri ametumwa kwenda kuikomboa Israeli. Israeli ikiwa imekaliwa na taifa la Kimisri miaka 400, tena mpaka imeandikwa miaka 430 wakiwa utumwani, wamekanyagwa na Farao. Bwana akiwa mbinguni anaziona tabu za taifa la Israeli, anaona tabu za watoto wa rafiki yake, anaona tabu za wanadamu wote, anaziona tabu za watu wa King'azi, anaona magonjwa ya watu wa King'azi, anayaona magonjwa mpaka watu wamesema huu ni ugonjwa wangu, bibi yangu naye aliwahi kuugua, babu yangu naye aliwahi kuugua, umasikini huu, hata babu yangu hakuwahi kuwa na gari. Yesu anazijua tabu za watu wote, maana yeye ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi, alikuwa anaangalia duniani, anawaangalia watoto wa rafiki yake Abrahamu wakiwa wanateseka mateso mazito, kama unavyoteseka na mateso mazito, kama ulivyobebesha mimba na wachawi, miezi 9 imepita. Jioni ya leo nanena habari za Yesu, yuko tayari kukuponya. Haleluya! Hizi ni habari njema. Mungu.
Sema amina. Bwana akamwambia Musa, then alimkuta jangwani akiwa anachunga kondoo. Ghafla Musa anaona kichaka kimelipuka moto, chote kinawaka moto. Musa kaangalia, anajua kiangazi hiki watu wanachoma mashamba. Anageuka anaangalia huko, alafu anarudisha nakuta kichaka kinaendelea kuwaka moto usio wa kawaida. Anasema mbona kichaka kimoja tu, mbona vichaka vingi vyote vimekauka, mbona haviwaki, ni hiki kimoja tu? Anasema nitangoja nione maono haya. Haya ni maono ambayo sijawahi kuyaona. Kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Kichaka kinawaka moto bila kutoa moshi. Kichaka kinawaka moto. Injili ni moto, huwezi kulinganisha na waganga wa kienyeji. Injili ni moto, injili ni moto, inaponya magonjwa. Ikuponye jioni ya leo, ikuponye vidonda vya tumbo, ikuponye vidonda vya tumbo, ikuponye, ikuponye. Wakati nikiwa pale Arusha Jumatatu, nimetoka Umasaini, niko natafuta tiketi. Mchungaji wangu mwenyewe akasema twende tupite mahali fulani. Tukaenda tukakutana na mama mmoja tajiri, ana machimbo ya madini pale Arusha kule Mererani. Tajiri. Akatoka mama anajivuta hivi, anajivuta hivi, mama wa Kichaga anajivuta hivi. Tukainuka kumsalimia. Bwana asifiwe mama. Anasema amina. Nami nikampa mkono, akakaa kwenye kiti, hata hakutukaribisha ndani, alituweka nje tu. Nikasema imekaa vizuri, akatuacha nje tu. Alafu baadaye wakaongea na mchungaji, nisitishe tu. Nikamwambia mama, na tatizo gani? Akasema mchungaji, nina pilipili na nina kisukari. Unasema, nikamwambia una miaka mingapi? Anasema huu ni mwaka wa 30. Nikasema yeye, mwaka wa 30, umri wa mtu mzima. Nikamwambia niambie habari za Yesu. Akasema huwa naenda kanisani. Nikamwambia kanisani haitoshi, hata shetani huwa naenda kanisani, hata shetani huwa anakula na sakramenti, hata shetani amebatizwa. Nikasema haijatosha bado, shetani anaenda kwenye dini zote, shetani anaingia msikitini, shetani anaingia kanisani, shetani anaingia popote. Mwezi wa Ramadhani huwa anafunga na mwezi wa Kwaresima huwa anafunga. Nimekosea sijakosea? Awe shetani. Hey! Habari za mwana kondoo wa Mungu, piga kelele, sema mwana kondoo wa Mungu achukuaye magonjwa ya wanadamu, achukuaye mizigo ya wanadamu, yuko mahali hapa kukuponya, yuko mahali hapa kukutua mzigo. Yeye ni mtaalamu wa kutua mizigo, ni mtaaluma mzuri. O mpendwa wangu, jina la Yesu ni jina la kitaaluma, jina la kitaaluma. Kama alivyo mwalimu ni jina la taaluma, kama alivyo kahaba ni jina la taaluma, kama alivyo mlevi ni jina la taaluma, kama alivyo mbea ni jina la taaluma. Hata watu nakuita wewe ni mbea, hilo ni jina la taaluma. Yesu ni jina la kitaaluma, kazi yake ni kuokoa. Anaitwa Mathayo anamuita ni Mwokozi wa wenye dhambi wote. Ni jina la taaluma, jina lake la upole, anaitwa Mungu pamoja na wanadamu. Lakini ukija kwenye taaluma anaitwa Yesu, yeye awezaye kuwaokoa watu, yeye awezaye kuwakomboa watu, yeye awezaye kuponya kisukari, yeye awezaye kuponya vidonda vya tumbo, yeye anawezaye kufanya viwete wakatembea, yeye awezaye kufanya wasiozaa wakazaa, yeye awezaye kuwaondoa watu kwenye bangi hata wakawa raia wema, anaweza kuwabadilisha. Naenda spidi sana nyinyi. Hivyo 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 hivyo, Injili wanaita Injili imekatafunua. Mpendo wangu, ukipita mbele ya Injili lazima ukatwe tu. Ukipita mbele ya Injili umekuja na roho mbaya, lazima ikukate tu. Afadhali uje umelainika moyo wako, Injili itakupokea, Injili itakuosha, Injili itakutambulisha mbele za Mungu, Injili itaondoa makosa yako, Injili itaondoa laana zako. Hakuna nabii anayeweza kutoa laana zako, hakuna mtume anayeweza kuondoa laana zako. Ukikutana na Injili iliyojaa moto, Rabo sakatama ayayayayaya, injili itakuondoa tu. Nimeihakikisha huu ni mwaka wa 30 na kitu na hubiri. Haleluya! Yesu anaponya, anaponya. Unajua yule mama, nikamwambia mama pole pole, nikasema mama, unaonaje tuombe? Ati kumbe, sikiliza kisa hiki, ametoka kule ndani aliposikia, maana wamemwambia mchungaji amekuja, akatoka kule ndani ameshika na sadaka mkononi, sijui kama zilikuwa elfu ngapi akiwa nazo mkononi. Nikamsomea andiko la Zaburi ya 103, nasema akusamee makosa yako yote, alafu la pili akuponya magonjwa yako yote, kila kitu ni yote. Mama akatoa maji, nikasema amesema Bwana akusamee makosa yako yote, kitakachokufuata akuponya magonjwa yako yote. Nikamsomea Zaburi ya 20, nikamwambia akupelekea msaada utokao juu, akusamee makosa yako yote. Mwenyeji wa King'azi, Bwana akusamee makosa yako yote, akusamee makosa yako yote, makosa ya rushwa yote, makosa ya ukahaba yote, makosa ya ulevi yote, makosa ya zinaa yote, makosa ya kutupa mimba yote, makosa ya kuua yote, akuponya na magonjwa yako yote. Mpe makofi yeye aishie milele na milele. Hey! Mama nikaona moyo umelainika, jeuri ya Kichaga yote imefanyaje? Kwisha. Nikabandika mkono, nikabandika mkono mwanamke, nikasema Yawe, wewe unamjua huyu mwanamke, sijawahi kuweka mkono wangu juu ya huyu mwanamke, wewe unamjua huyu mwanamke, shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye kwa jina la Yesu aliye hai. Naweka dozi ndani yake, naweka, nikaanza kuona machozi yanaanza kumtoka, nikajua dozi inaingia, machozi yanaanza kumtoka, nikajua dozi inaingia, nikasema mwana wa Adamu, shughulika na kisukari, naona machozi yanatiririka, nikajua dozi inaingia, dozi inaingia, dozi inaingia, hata jioni ya roho dozi inaingia kwa waganga wa kienyeji, dozi inaingia kwa makahaba, dozi inaingia kwa wachawi, dozi inaingia, dozi ya Injili. Injili ni dozi, Injili ni dozi, Injili ni dozi, Injili. Haleluya! Nikaondoa mkono wangu, nikaondoa mkono. Halafu unajua kilichofuata nisitishe, wakati naaga mama ana feel free, kwa sababu kanisa inaitwa free, feel free. Bishop Jangala ameshakulisikia hilo kanisa. Inaitwa feel free. Na watu hawajawahi kuwa free, ila wana feel kuwa ndani ya ile kanisa, lakini hawajawahi kuwa free. Nikamhisi mama huyo yale machozi, nikajua mkono wa Bwana umepita ndani yake. Alafu akafungua kiganja chake, akatoa hela, akatoa burungutu la hela kwenye kiganja, anasema nashukuru. Nikamwambia mama, huu sio wakati wa kuvuna, ai ni namna nyingine, watu wamai watu na kuvuna. Nikamwambia nenda na pesa yako, huu sio wakati wa kuvuna. Na nena habari ya Yesu aponyaye. Kama tuko pamoja sema amina. Biblia inasema habari ya mwana kondoo. Bwana alitoa strategy ya namna watakavyookolewa. Anasema na kondoo atakayefanyika Pasaka atakuwa kondoo mwenye sifa hii. Cha kwanza lazima awe dume wa mwaka mmoja. Maana yake nini? Lazima awe kondoo ambaye hajapanda jike. Kama amepanda jike amekuwa najisi. Sifa ya pili, hatakiwi kuwa na hila. Ila maana yake nini? Hatakiwa kuwa na kilema chochote. Hakutakiwa awe na kilema chochote. Ndio maana makuhani au wazee walimtafiti kondoo siku 14, kisha walimweka pembeni, wakasema huyu anafaa kwa Pasaka. Lakini tena wakasema huyu ndio mwana kondoo. Israeli wanajua habari za mwana kondoo. Usiku ule wa manane walipochinjwa zikapakwa damu. Oh, Bwana alipokuwa anapita, nakwambia kulikuwa na kipigo. Biblia inasema hivi, hakukuweko nyumba ya Misri yoyote ambayo hakukuweko na kifo Sema hivi, hakukuweko nyumba yoyote, awe tajiri, awe waziri, awe amiri jeshi mkuu wa majeshi, kwa Farao mwenyewe mtoto wake alikuwa amekwenda na maji. Ndipo usiku anasema, kamwita Haruni na Musa akasema, nendeni mkamtumikie Bwana. Tunahubiri Injili, utoke huko uliko, utoke kwenye ukahaba, utoke kwenye ulevi. Haleluya, haleluya, haleluya. Utoke kwenye wizi, utoke kwenye zinaa, ili Bwana akulete nyumbani mwa Bwana, shambani mwa Bwana. Bado kunahitaji watenda kazi. Kama tuko pamoja, mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Niende kwenye Injili ya Yohana. Hey! Haleluya, haleluya. Tuhubiri tusihubiri? Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini? Sasa kuna watu wanasema Yesu alikuja tu kwa ajili ya Wayahudi. Huu mstari huwa wanauona hawauoni? Aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu. Ndio nasoma kisa hiki. Sikiliza. Dada moja, maisha ni magumu. Mzungu akamuita. Mzungu akamwambia, nitakupa dola. Ndio. Akamwambia, nataka ulale na mbwa wangu. Sikiliza kisa hiki. Watu wamepigika hata hawajui kupambanua mambo. Dada huyo akavua nguo zote akalala na mbwa, mbwa akalala naye. Anasema nina mimba ya mbwa, lakini mbaya zaidi anasema nina ugonjwa mbaya sana, lakini anasema mzungu aliniambia nilale na mbwa, na sasa kwani mimba jamani, kwani mimba si ni maji maji eti yanashinda kuingia mume. Akabeba mimba ya nini? Mimba ya nini? Ilikuwa rahisi kuchukua dola na kuweka wapi? Na kuambia kisa cha kweli. Siku zile mimba inakuwa, kumbe mle ndani kuna mbwa, kuna dogi. Sikiliza, tazama mwana kondoo wa Mungu aliye hai achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anaweza kuchukua dhambi yako. Haijalishi umetenda dhambi viwango gani, Yesu peke yake ndiye anayeweza kuchukua dhambi ya ulimwengu. Anaweza kuchukua dhambi ya makahaba, anaweza kuchukua dhambi ya walevi, anaweza kuchukua dhambi ya waganga wa kienyeji. Hujawahi kuwa mganga wa kienyeji kuliko Simoni. Yesu alipokutana na Simoni, Simoni alisalimisha matunguli yote. Hujawahi kukutana na Yesu Kristo. Waganga wa kienyeji kule Korinto walipokutana na Yesu, vitu vya 50,000 nyakati ile vilichoma moto vyote, na wote wakaja kwa Yesu Kristo. Kwa nini walikuja kwa Yesu Kristo? Tazama mwana kondoo wa Mungu aliye hai aichukue dhambi ya ulimwengu. Ana sifa ya pili. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Makofi yaishie milele. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Wacha nimalizie kusema hivi, hakuna mtu awezaye kuchukua dhambi ya ulimwengu isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Huyu ndiye ana sifa kama za kondoo. Kwa nini Mungu asiseme tazama mwana mbuzi? Hapana, sifa hana mbuzi. Sifa mbuzi hana sifa nzuri. We sifu we mbuzi. Hata hapa ungekuwa na michongoma hapa, yaani mbuzi ameshakula. Lakini kondoo anavyoenda namna hii, huwa ameinamisha kichwa chake chini, anatafakari uumbaji wa Mungu, anatafakari matendo makuu ya Bwana. Majani yaliyoko mbele yake anakula kwa utulivu. Kondoo hana papara. Hata gari lingekuja spidi itafunga breki yenyewe tu, kwa maana kondoo anajijua yeye ni kondoo ambaye ameumbwa kwa ajili ya makafara ya wanadamu. Kabla Yesu Kristo hajaja, anatazama kondoo alikuwa suluhisho ya dhambi ya Israeli. Anapokuja Yesu Kristo anachukua sifa ile ile. Yesu Kristo maisha yake yote miaka 33 na miezi 6 hakuwahi kutenda dhambi, hakuwahi kugusa kitu chochote cha mtu, hakuwahi kumdhulumu mtu yeyote, hakuwahi kufa akiwa na madeni. Yesu Kristo mkono wake haukuwahi kumpiga mtu yeyote. Uliza manabii wote walikuwa wamechafuka mikono yao, King'azi, awezaye kuponya watoto wa King'azi, awezaye kuponya ndoa ya King'azi. Nasema habari za Yesu. Wangapi wananielewa kwa jina la Yesu? Tazama mwana kondoo wa Mungu aliye hai, awezaye kuwapumzisha watu kwenye roho ya ulevi. Tazama mwana kondoo wa Mungu aliye hai, anaweza kumrudisha mumeo kwenye ndoa yako. Tazama mwana kondoo wa Mungu aliye hai, anaweza kukutoa kwenye ulevi wa bangi. Tazama mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Inua mikono yako miwili juu, mpe makofi yeye aishie milele na milele. Haleluya, haleluya. Nimemwona Yesu. Jana nilikugusia, nilikuwa cha pombe, nilikuwa nafanya kazi pale Bagamoyo mwaka wa 84, 85, 86, 87. Nilikimbia ajira nikiwa nimevurunda serikali kwenye shirika lile, nikiwa nimepiga mtu nimemwacha mahututi, dola ikiwa inanitafuta. Lakini kisa kilikuwa nini? Kisa nilikuwa nimekamatwa ugoni. Ha? Ha? Haleluya! Inaposema Yesu anachukua mizigo, wenzenu nimeponywa na deni la ugoni, wenzenu nimeponywa na deni la kukamata na kutaka kumuangamiza mtu maisha. Mwaka wa 87 nikakutana na Injili hapa Dar es Salaam ya Bonke. Haleluya! Wakati natafuta nikamatwe na dola, ndipo nikakimbia, nikasahau kuchukua hata vyeti vya kazi yangu. Niende wapi Dar es Salaam? Nilikuwa sikupendi, ikabidi nije Dar es Salaam. Wakati nimekaa Bagamoyo mjini, nawaza niende Zanzibar, niende wapi? Zanzibar ilikuwa maskani yangu mazuri tu. Dar es Salaam nilikuwa sikupendi, lakini mwisho wote nikakuta nimekokotwa na mkono wa Mungu kuota wapi Dar es Salaam. Natinga tu mwaka 87 nakutana na Jude, ilikuwa inaitwa nini kuhusu Novemba, Big November. Akasimama mwanamume bonge akapiga haleluya moja. We, nilikuwa na dini lakini nilikuwa mgoni. Tazama mwana kondoo wa Mungu aliye hai, achukue dhambi za wagoni. Anaweza kukusamehe jioni ya leo, anaweza kukusamehe jioni ya leo, anaweza kukusamehe jioni ya leo, anaweza kukusamehe. Ana uwezo wa kuchukua mizigo ya watu, ana uwezo wa kuchukua dhambi ya aina yoyote, ana uwezo wa kuchukua mizigo ya watu. Wewe hujawahi kutenda dhambi, simshinde Yesu kukuponya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Niendelee nisiendelee? Nikuendelee kukwambia habari za ugoni? Nitakwambia kesho. Lakini unayemuona hapa sio mgoni tena. Unayemuona hapa ni mhubiri wa Injili. Hey, unayemuona hapa ni mhubiri wa Injili. Hey, unayemuona hapa nimelibeba agano la Bwana. Hey, unayemuona hapa Bwana amemtakasa. Hatujawa safi mbele za Mungu. Nizungumze hivi, hebu tusogee wote twende tuombe. Naomba tusogee wote, mkutano tuje wote. Yeye wadada, naomba muje tu, tunamaliza mapema sana. Nimetumia dakika 25 tu. Naomba wote tuje. Shuka Bwana na uweza na nguvu, shuka Bwana, hey, hey. Na nguvu zako nitembee Bwana. Shuka, shuka, shuka Yawe. Wapendwa wangu, naomba muje wahubiri Injili hii iwe ushuhuda. Wale mlioko nyumbani, naomba muje.
Shuka kwa uweza na nguvu. Aliposhuka Misri, Farao alisarenda. Wewe mpendwa, wewe hujawahi kukutana na Yesu, umekutana na dini, umekutana na dini. Oh. Funika macho yako, funika macho yako, mtu wa Mungu. Tafakari ndani ya moyo wako, hakuna mwokozi mwingine, yuko mwokozi mmoja tu, anaitwa Yesu. Mbingu zilitaka binadamu atakayekaa duniani bila kutenda dhambi. Shetani alitaka binadamu ambaye atakuja kupambana naye aishi maisha mpaka mtu mzima bila kutenda dhambi. Shetani alijua alishawagaragaza wanadamu wote, alimgaragaza na Adamu. Adamu wa kwanza aligaragazwa. Kwa hiyo hakuna mwanadamu wa kawaida mwenye sifa za kuwa mwokozi wa wanadamu wenzio, ni Yesu Kristo peke yake. Huyu ndiye habari njema za wanadamu, peke yake ndiye ana uwezo. Hakuwahi kuzini Yesu, hakuwahi kutukana Yesu, hakuwahi kuiba cha mtu Yesu, hakuwahi kuwa na lugha mbaya Yesu. Ndiye mwenye sifa za kuwa mwokozi. Kurama sakaka, yeye ndiye mwana kondoo. Sifa za mwana kondoo huwa yuko kimya. Wakati Yesu anapelekwa msalabani, wakati ulikuwa utoshi kuelezea, alikuwa yuko kimya Yesu Kristo. Watu wa nguvu walikuwa wamempiga usiku kucha, hakukutoka neno lolote baya. Leo tuna Wakristo wengi wanajitetea. Oh, hata kama Yesu alisema ukichapa upande ugeuza na huku, hakuna Wakristo wa dini wanaokubali, kwa maana wanahubiri. Nasema hivi, kuna tofauti ya kuwa na dini ya Kikristo na kuwa na Kristo ndani yako. Watu wana dini ya Kikristo hawana Kristo ndani yao. Ndio maana tunahubiri. Dunia ya Uingereza imezizima. Malkia Elizabeth ambaye ameitawala Uingereza miaka 70 amekata roho. Dunia imezizima ya Uingereza. Vyombo vya habari vinasema atazikwa Jumatatu na watu milioni 2. Hata kama ingezikwa na dunia nzima, alafu nikampenda mtangazaji anasema watakuwa kwenye ibada ya wafu. Hey, kwenye kanisa kubwa la Anglikana. Dunia ya Uingereza imezizima. Yuko mwanaume mmoja tu ambaye Israeli yote ilizizima wakati alipokata roho. Ilikuwa saa 9, nakwambia ikawa giza nene, watu wakawa wanatafutana. Amekata roho mwanaume mmoja aitwaye Chukuaye dhambi za ulimwengu. Ninahubiri kwa ujasiri, nimemwona Yesu akinisamehe. Nilikuwa na damu za watu, yule mume wa yule mke nilikuwa nimemjeruhi kwa mapanga. Funika macho yako. Yesu anasamehe. Funika macho yako, weka mikono kifuani. Korabasaka, weka mikono kifuani. Wale wanawake mlio kule nyumbani, una dhambi lukuki, hata ubishe vipi, Yesu anaichukua dhambi ya ulimwengu mzima. Nani awezaye kusema sina dhambi? Unataka kumfanya Mungu ni mwongo, kumtuma mwanae? Unategemea maungamo ya kila Jumamosi. Unayemuungamia mwenyewe na ni mzinzi wa kawaida, ni mwizi. Tuna mahali pa kuungama dhambi. Weka mikono yako kifuani. Shuka Bwana, weka mikono kifuani. Yesu yuko tayari kukutoa mzigo. Funika macho yako. Baba Mungu, nimenena kwa dakika hizi chache. Wewe uliziumba mbingu na nchi kwa siku 6. Bonnke alihubiri kwa Ujerumani kwa dakika 6 tu, dakika 5 tu. Hizi dakika 30 Bwana zinatosha, wala si kwa mengi.
Wala kwa machache. Kristo nenda kaokoe jioni ya leo, ukamuokoe baba huyu pale nyumbani, ukamuokoe mama huyu pale nyumbani, ukamuokoe binti huyu anatamani aache ukahaba. Oh, dada mmoja akasema ametembea na baba yake mzazi, mwingine akasema ametembea na mkwe wake. Ni mambo ya kutisha yanaendelea duniani, yanaendelea huko gizani. Wanawake wasiookoka wana sura nyingi za wanaume. Jioni ya leo kaponywe, jioni ya leo kaokolewe. Asante Kristo. Ukiwa umetulia hapo hapo, nataka niombe na wewe. Yesu akusamehe dhambi. Ukiwa tayari unasema, mhubiri, niko tayari, Yesu anisamehe dhambi. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Asante. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Alafu chukua hatua, njoo hivyo hivyo. Njoo na mkono wako, njoo mpaka hapa, njoo mpaka hapa, njoo mpaka, sogea tu, njoo, funua macho, njoo mpaka hapa kwenye jukwaa, njoo, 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 njoo nikupe mkono, njoo nikupe mkono. Mlete, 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 njoo. Asante, asante, asante. Mungu akubariki, asante, Mungu akubariki, asante, Mungu akubariki. Asante, Mungu akubariki. Asante. Endelea kufunika macho yako, endelea kufunika macho yako. Hata mchana huu wa leo inawezekana umekosea, huu ni siku ya matengenezo. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, yuko azichukue dhambi za ulimwengu, yuko. Njoo, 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 mlete hapa, mlete hapa, lete hapa, lete hapa, lete hapa. Mtoto mrudishe kule, rudishe kule. Asante, Mungu akubariki. Asante, Mungu akubariki. Funika macho yako, endelea kutafakari. Yesu ndiye achukuaye mzigo wa dhambi zako. Yesu ndiye achukuaye dhambi zako. Hakuna mtu yoyote duniani anayeweza kuchukua dhambi yako. Popo hawezi kuchukua dhambi yako. Kardinali yoyote hawezi kuchukua dhambi yako. Hakuna aliyekufa msalabani kifo cha aibu kama Kristo. Kristo peke yake, peke yake, peke yake. Biblia inasema akiwa msalabani akasema, Baba wasamehe, wasamehe hawajui walitendalo. Jioni ya leo, haijalishi umetenda dhambi viwango gani. Ningali nasikia ndani huko nyuma kuna mtu anahitaji kuokoka. Nisogezee huyu mama hapa, nisogezee huyu mama hapa, nisogezee huyu mama hapa. Usishindane ndani, mlete, mlete, mlete. Njoo mama niombe na wewe, njoo mama niombe na wewe. Usizungumze naye, usizungumze naye. Mimi tena nimepewa dakika chache na mwenyekiti Jangala niongee hapa. Njoo, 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 njoo. Ukiwa umeinamisha uso wako, nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki, sogea karibu. Njoo, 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 njoo. Mungu akubariki mwanangu mrembo. Njoo, Mungu akubariki mwanangu mrembo. Wewe umeikimbia dunia, endelea kufunika macho yako. Unajua haujaokoka, unajua kabisa haujaokoka kabisa, huwa unasali tu. Hata shetani huwa anasali, na shetani ni mfungaji mzuri, anafunga kwa lazima, anafunga na mwezi wa Ramadhani. Hajawahi kufunga tu maombi ya Kipentekoste, hawezi, hajawahi. Lakini maombi mengine yote, wachungaji tusimame nyuma ya watu kwa raha basi, tusimame nyuma ya watu. Wachungaji tusimame nyuma ya watu. Njoni watumishi wa Mungu, hawa ni watu wa thamani, sisi wenyewe wahubiri tunajua. Watoto wasogeze pembeni. Hebu tusimame mchungaji, kila mchungaji asimame na mtu nyuma. Kila mchungaji ikiwezekana asimame na mtu nyuma. Simame na mtu nyuma, simame na mtu nyuma. Njoo, njoo, mlete huyu mwanangu. Simama kila mtu nyuma ya watu hawa. Simama nyuma ya watu hawa. Simama nyuma ya watu hawa. Simama nyuma ya watu hawa. Hebu rudia maneno haya wote mliokuja hapa. Funika macho yako, weka mikono yako kifua. Weka mikono yako kifua. Na sisi wengine wote na kule nyumbani, rudia maneno haya mazuri, sema: Ee Yesu,
Ee Yesu,
Ee Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, nisamehe, nisamehe. Mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda Dhambi Bwana, lakini leo, sema lakini leo, jioni ya leo, ninakataa, ninakataa kuwa mtenda dhambi.
mimi ni mwenye dhambi, Nimekutenda dhambi Bwana, lakini leo, jioni ya leo, nakataa,
Ee Yesu, sema ee Yesu, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Wewe ni mbeba mizigo, wewe ni mbeba mizigo, wewe ni mbeba dhambi, wewe ni mbeba makosa. Ondoa makosa yangu yote, ondoa makosa yangu yote, weka uzima ndani yangu, weka uzima ndani yangu, weka wokovu ndani yangu, weka wokovu ndani yangu, kwa jina la Yesu.
yote,
Nimepokea wokovu, nimepokea wokovu kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tupige makofi mengi mkutano wote. Wachungaji tuweke mikono juu ya watu hawa huko huko. Wachungaji tuweke mikono juu ya, tuweke mikono juu ya watu hawa wa thamani. Baba Mungu, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, unaponywa, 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 inaponywa mimba yako, inaponywa mimba yako, inaponywa tumbo lako. Robosakaka, ripokosakata, rapokokokoko, korabasakata, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Pale nyumbani unaponywa, pale nyumbani unaponywa, pale nyumbani unaponywa, pale nyumbani unaponywa, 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 unaponywa kwa jina la Yesu. Unaponywa na injili ya Yesu, unaponywa na injili ya Yesu, unaponywa na injili ya Yesu, unaponywa na injili ya Yesu. Asante. Hebu naomba tulia mama, sikiliza kwa makini. Mchungaji mwenyeji, hebu mfuatilie mchungaji. Nenda nao pale nyuma. Mfuatilie mchungaji. Hebu nenda na mchungaji mara moja. Nataka kuja kuomba, nendeni pale mara moja. Bro, twende pale mara moja. Twende makofi, makofi mengi kwa Yesu. Makofi, makofi mengi kwa Yesu. Wanaoumwa kwa dakika chache.